300 za mahindi yaliyokuwa mashambani yakisubiri kuvunwa katika mashamba ya wananchi ya kijiji cha Kimashuku, kata ya Mnadani, wilayani Hai mkoani Kilimanjaro yameharibiwa vibaya baada ya kundi kubwa la mifugo kutoka jamii ya wafugaji wa Kimasai kuvamia mashamba hayo wakisaka malisho kwa sababu ya ukame. Taarifa kamili na mwandishi wetu Zefania Renatus.
Ilikuwa si kazi rahisi kuliondoa kundi hili la mifugo ambalo linadaiwa kutoka vijiji jirani, huku kundi jingine likidaiwa kutoka wilaya ya Kiteto. Hadi hapo jeshi la polisi katika wilaya ya Hai lilipoingilia kati ili kunusuru mamia ya ekari za mahindi ambazo tayari mifugo hii imeanza kuharibu. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kijiji cha Kimashuku Evariste Kimati, amesema kuvamia kwa kundi hili la mifugo kumeleta tafrani kubwa kijijini hapo, hali ambayo huenda ikasababisha mapigano makubwa baina ya wakulima na wafugaji siku za usoni, endapo wafugaji hao wataendelea kuleta mifugo yao katika mashamba ya wakulima.
Wananchi wanakijiji wangu walitaka kuja kuvamia makundi na kuyakamata hizi ng'ombe, lakini nikamwambia kisheria sio uzuri, inaweza kaleta vita. Nikamwambia acha tuchukue sheria iliyowekwa mbele. Kwa hiyo tumeenda kuomba vyombo vya dola ili viweze kusaidia, na kwamba tunataka kudhibiti kwamba kwa kipindi hiki niliko katika uongozi kwamba hii mifugo isirudi tena hapa.
Licha ya wakulima wa kijiji hiki kulia na uharibifu uliofanywa na wafugaji hawa wa kuleta mifugo yao kwenye mashamba yao, lakini pia wanalia kumomonyoka kwa ardhi yao.
Mahindi yetu yanakuwa shambani, ndio tunakaribia kuvuna, na tunapokaribia kuvuna, jirani anapovuna kabla yako wewe, wao wanaingiza mifugo. Tunapoingiza mifugo, ardhi yetu inamomonyoka na ardhi inaharibika, ardhi inachakaa.
Pamoja na athari kubwa za uharibifu wa mazao zilizojitokeza kufuatia uvamizi wa kundi hili la mifugo, hofu ya magonjwa ya kuambukiza ni changamoto nyingine inayozua maswali mengi kwa wananchi hawa.
Ng'ombe nyingi zinakuwa hazijachanjwa, kwa hiyo tunakuwa na maradhi ya kuambukiza. Kwa hiyo wafugaji wengi wa ng'ombe ambao wanafuga ng'ombe zao ndani huwa wanaambukizwa mara kwa mara maradhi kama vile magonjwa ya kushambuliwa miguu na midomo.
Juhudi za kuzungumza na wafugaji hawa ili kujua chanzo cha wao kuleta mifugo yao katika mashamba ya wakulima hazikuweza kufanikiwa baada ya kugoma kuzungumza na kamera ya Star TV. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.
Naam.